Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii hapa tarehe 9 kama nilivyokuambia, Jumapili njema kabisa hii hapa, mwezi huu hapa ni wa 6. Mpenzi mtazamaji, magazeti Jumapili haya hapa sio mengi sana, lakini mpenzi mtazamaji, ngoja nikujuze tu kile ambacho nimekipata Jumapili hii hapa. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Dr. Kijo anasema kwamba Bisimba achambua staili za sasa za malezi. Huyu ni Dr. Kijo Bisimba amechambua staili za sasa za malezi. Habari hii unaikuta katika ukurasa wa 12 na wa 13 katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia pia Malisa ameachiliwa kwa dhamana kutetewa na mawakili 9. Ukurasa wa 19 habari hii unaipata. Huyu hapa mwanaharakati Malisa anakuambia ameachiliwa kwa dhamana kutetewa na mawakili 9 sasa. Sawa, wanakuambia hapa kasoro 3 katika dira ya taifa. Wanasema wasomi viongozi wazitaja wakielezea zilivyoathiri utekelezaji wa dira ya taifa inayomalizika mwakani. Wataka zifanyiwe kazi kwenye dira ijayo ya 2050 kwa kuwashirikisha moja kwa moja wananchi. Wanakuambia dira ya mwaka wa 2050 lazima ijengwe kutokana na dira ya 2025 iliyopo mbioni kumalizika. Anakuambia ibadilishe na undani changamoto na kuuza changamoto kuu za ndani na nje, ijengwe kuelewa wa pamoja wa msingi ya mikakati endelevu ya kuhakikisha ulinzi wa taifa pamoja na mipaka na kujikita karibu na utafiti zaidi. Huyo Dr. Philip Mpango. Pia wanakuambia watu 71 kutoa ushahidi katika kesi ya watumishi wa jiji. Haya, hapa wanatuambia Ramaphosa katika mtanziko Afrika Kusini. Taarifa hii pia nayo unaikuta katika ukurasa wa 20 katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, tutoke kwa Mwananchi moja kwa moja twende tukashike gazeti hili hapa la Mwanahabari. Mwanahabari wenyewe wanasema kwamba RC Makonda ameagiza polisi kutosimamisha magari ya utalii barabarani. Dr. Mpango anasema dira ya 2050 itambue mahitaji ya vijana. Amesema pia ibebe mitazamio yao ili kuifanya iwe ya vijana zaidi na kwa ajili ya vijana kuwa ndio kundi kubwa la watu nchini. Ukurasa wa 4, habari hii unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwanahabari, mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia Dr. Biteko ametaka watendaji katika serikali kusikiliza kero za wananchi. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hiyo. Wanakuambia serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya michezo. Huyo ni Kassim Majaliwa amesema ni katika shule teule 56 hadi kufikia Machi 2024 imeshapeleka shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule za sekondari 26 za amani. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari mpenzi, na katika habari picha huyu hapa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akihutubia, anakuambia wakati wa kufungua, anakuambia kongamano la kwanza kabisa la kitaifa kuhusu, anakuambia maendeleo ya dira ya taifa. Sawa, hili gazeti lako la Mwanahabari tukulitafuta katika kurasa zake za nyuma tunalipata na tunaambiwa kwamba waziri mkuu amezindua UMITASHUMTA pamoja na UMISETA Tabora. JKT Tanzania yabaki ligi kuu katika msimu ujao. Tabora UTD imebaki. Liverpool anakuja kumpoteza kipa namba 2. Liverpool huenda ikampoteza mlinda mlango wao katika namba 2, anafahamika jina lake msimu wa joto. Haya, Silva muita Joao Neves Man City.
Haya, gazeti lako hili hapa la habari Mwanahabari, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivyo katika kurasa zake za nyuma na za mbele. Twende tukashike Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi Jumapili ya leo? Wanatupasha kwamba utata mzito, nyumba mstaafu kubomolewa. Ni kwa amri ya mahakama, adai ana hati, amwangukia waziri Dr. Slaa. Ukurasa wa pili habari hiyo utaikuta katika gazeti lako hili la Nipashe. Wanatuambia ziara ya Nchimbi ya somba watu 400 kutoka katika upinzani. Haya, wanasema HESLB imeanika utaratibu upangaji mikopo wanafunzi. Wanasema Yanga Sport Club kutikisa nchi leo hii. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta vyema kabisa. Makonda amepiga stop ukaguzi wa magari ya watalii. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 3. Na mimi kweli naungana na Makonda hapa kwa sababu kweli unaweza kukuta gari imetoka moja kwa moja, ile gari tayari imeshakaguliwa toka kwenye vivuko wapi, kutoka airport, lakini sasa mpaka kufika mjini unakuta yani imeshasimamishwa karibia mara sita mara ngapi katikati hapo. Huyo ni Makonda sasa amesema ni marufuku. Elimu mikopo kausha damu, nakwambia imeshika kasi. ACT yalia ugumu wa maisha kwa wahitimu. Sawa, katika makala hapa nakwambia weka safi midomo, ukurasa wa 14 utakutana na makala hiyo mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Nipashe tuligeuze katika kurasa zake za nyuma, wanatuambia kwamba Kadena ameanika siri katika Simba kichapo cha 5-1. Kocha huyo amesema kwamba kumpanga Manula anakuambia ilikuwa ni shindikizo, ashauri panga. Sawa. Yanga Sport Club anakuambia kutikisa nchi leo hii hapa. Hatima ya Ten Hag wanasema bado. Hili hapo gazeti lako la Nipashe katika kurasa zako za nyuma walikuwa wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalia gazeti hili hapa la michezo na burudani. Wanakuambia ni Mwanaspoti hili, wao wanasema Yanga ina surprise yenu. Anakuambia kiungo Azam FC atajwa, injinia afunguka kila kitu. Wanasema kwamba mwenye Simba yake kasema tunataka sura mpya. Matawi anakuambia ya kutana da try again amepata mtetezi. Sawa, wanakuambia leo Jumapili ni DRC Congo pamoja na Togo, majira saa 1 usiku Stade de Matras pale. Man United yamtaka kocha wa Dortmund. Sawa. Anko leo kijana wa miaka 20, tatizo langu na wai mapema kupanda mlima. Ukurasa wa 13 unaikuta habari hiyo, na wanakuambia kwamba kamari zinaongezeka licha ya athari mbaya. Hii ni ripoti maalum unaikuta katika ukurasa wa 9 katika gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti. Sawa. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumapili. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, magazeti sio mengi sana leo hii Jumapili. Magazeti ndio hayo, mimi sina la ziada. Moja kwa moja ulikuwa unafuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Wewe endelea kusimama na mimi, kaa na mimi hapo ulipo na kuandalia matangazo hapa ya Amka na BBC, na nakuletea hapa muda si mrefu. Cha kufanya we endelea kukaa na mimi. Hii hapa ni Mkatavi TV.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.